Mwalimu, mwalimu, kwanza umeona iko kitu cha mwalimu? Wewe, mambo ya documentary hayo umewaka.
Ase, nimewaka sana. Yani kwa kipekee lazima nimshukuru mke wangu kwa kunivalisha hivi.
Umepoa.
Yani nimependeza hatari.
Mama watoto sasa.
Mama watoto. Yani Mungu amzidishie, Mungu amzidishie miaka mingi kwa kunipendezesha hivi. Sikutegemea kama nitapendeza hivi. Yani humu tumependeza tu kwa tatu. Yani ukimwacha afisa habari, semaji la FIFA Ally Kamwe, ukimwacha Mama Boko nafuata ni mimi. Yani
Mama Boko kumbe amewaka na yeye.
Mama Boko kama kijana wa miaka 13 14, yani akivaa sketi leo mtoto wa saba darasa la saba kawaka kweli kweli, kwa sababu amekuja katika documentary ya wananchi. Lakini sasa angevaa kule. Wewe Mama Boko hujamuona leo? Hujaona Mama Boko?
Nimemwona.
Maboko pembeni. Maboko pembeni, alika semaji la FIFA pembeni, la finalist la CAF. Yani Mama Boko leo amewaka, yani sura ile imeng'afu, yani kasema yes, alafu kapiga soft makeup. So ile ambayo anapiga hard makeup anajikandika kule kwa Simba. Ukapiga soft makeup, Mama Boko amekuwa mrembo hatari. Yani kasema huyu ndo Mama Boko.
Ana balaa.
Ana balaa sana.
Twende moja kwa moja kwenye documentary bwana, umeionaje kuanzia mwanzo mpaka pale ambako iliisha?
Kwanza kwa kipekee documentary imeona vitu viwili vya msingi. Cha kwanza nimeona tulivyoanza kuchukua mataji katika msimu ambao uliopita katika ngao ya jamii. Ile tunasema ile passion na ile matokeo ambayo unampiga mtani unachukua ngao ya jamii, yani mtani anatangulia, unasawazisha, unapiga chuma cha pili, mtani anakufa, unachukua ngao ya jamii. Kupo ni momentum ambao ni nzuri sana ambao mimi nilikuwa na hisi feelings na nilikuwa nahisi katika kile cha hali ya juu. Lakini nyingine ambayo iliona kama alianza kunitoa machozi au kuumia ni ile ambao unaona finali ambayo tumecheza na Usma. Yes, Usma Algeria.
Kule Algeria.
Nienda Algeria kwa manake, na hii inachukua nafasi kushukuru uongozi wa Yanga, kushukuru wanachama na mashabiki, na mimi kwa ni miongoni mwao. Ile ambayo nimeona ile mimoshi inavotoka vile, nikasema angekuwa Azam wasingeingiza hata timu. Yaani ile momentum ambayo nimeshuhudia mimi kwa macho, mibomu ambayo napigwa pale, nikasema ile momentum, nikaanza kwa nafanya flashback, naanza kukumbuka. Nasema hii ingekuwa Azam imetokea vile, Azam asingeingiza hata mguu. Sasa ile mimoshi na ile mibaruti ile yakaanza kunitoka kwa sababu nakumbuka hiyo ndio mechi ambayo kwangu nimeweka historia katika maisha yangu na katika familia yangu kizazi, kwa nimeshuhudia finali ukiwa ugenini katika ardhi ya Algeria.
Kwa machozi yakaanza kukutoka mwalimu.
Nilikuwepo ni miongoni mwa watu. Kwa katika documentary inawezekana ni mtu wa kwanza kuinunua au kuipata documentary, nikaweka kizazi changu, nitawaambia umeona documentary hii inaonyesha finali imekuwepo na hizi picha zilikuwepo. Kwa hiyo ni good momentum ambao kwangu mimi namshukuru Mungu katika hilo, lakini ndo documentary bora kwa sasa katika nchi zote za CECAFA. Ni documentary bora katika nchi za Jangwa Sahara. Umeona ule mpangilio, umeona matukio, umeona event ambayo imeendeshwa, umeona kabisa watu wamejipanga na kadhalika. Na nyingine ni lazima Mpenja TV, TV kubwa, mmechangia kwa asilimia zaidi ya 30 katika documentary. Tumeona zile motion, tumeona chombo kikubwa ambao wanachukua matukio makubwa makubwa ambayo imeunganishwa katika documentary. Kipekee na nyinyi lazima mchukue maua yenu kabla hamjaondoka.
Chukua mawe, tunachukua haya hapa na
Mwambie Baraka achukue maua yake kwa sababu nafanya kazi kubwa sana. Yaani klabu kama Young African inachukua chombo chenu kama nafasi ya kuweka katika documentary, manake ni heshima kubwa sana kwenu nyie, ni heshima kubwa sana kwa watangazaji na chombo chenu. Lakini documentary tumeiona imeisha, wana mashabiki wa Yanga wamejifunza, wanachama wamejifunza, lakini kwa kipekee nahisi kama Simba kuna kitu atakuwa amejifunza zaidi kuliko watu wengine wote, kwa sababu wameona zile momentum, wameona speech za Engineer Hersi Said. Yaani ukisikia zile speech unaona kabisa hii ni speech ya rais, sio speech ya mwenyekiti. Unajua kuna tofauti kati ya speech ya mwenyekiti na speech ya rais. Rais akizungumza dunia nzima au nchi nzima wanakaa wanamsikiliza, kwa sababu neno ambalo linatoka katika kinywa cha rais maana yake ni kama amri, ni kama ushuhuda fulani ambao katika dunia Hersi Said, jinsi anavyozungumza na wachezaji inatengeneza morale, inatengeneza hamasa kuwa viongozi nao wengine wajifunze kama hiyo speech. Mimi ukiacha tu na zile momentum ambao zipo, lakini zile speech za rais kwangu mimi kama mimi nimejifunza vizuri sana na imenipain kwa sababu namuona kwa huyu rais ambao mnavyomuona katika upande wa pili, lakini rais anakaa anapanga vitu na vijana, yani anafanya kama familia, anakaa na wanachama kama familia, si umeelewa sije?
Na kwa namna ambavyo umeiona hii documentary, sehemu ipi sana ambayo imemvutia mwalimu kwa siku ya leo?
Kwanza mimi nakwambia kwa kipekee, sehemu ambayo imenivutia kabisa kuliko yote Ni zile motion zile za mtani. Umeona mtani jinsi anavyomfunga, nimeona na ile motion ambao na mechi ya Club Africain ambayo ilitokea. Nyie mlikuwa ni mashahidi na nyie mnakumbuka. Asilimia kubwa mashabiki wa upande wa pili na wachache wa Young African walizungumza vitu vibaya kuhusu ile mechi. Wachambuzi wengine wakamaliza ile mechi wakasema shughuli ya Yanga imeishia hapa. Umeelewa? Lakini wanaume wanaenda kule, tuseme kama comeback au comeback, lakini wanaume wanaenda kule wanaamua, unaona kabisa anavuja jasho kwa ajili ya Young African. Unamuondoa Mwarabu nyumbani kwake. Jenga hiyo momentum ambao wachezaji wanapata. Kuwa nyumbani wachambuzi wameshakata tamaa na watu wameshakata tamaa, lakini wanaenda ugenini wanapambana kwa ajili ya timu na wanapata matokeo kwa ajili ya timu. Hiyo ni momentum bora zaidi kwangu mimi. Yaani ukiacha ile momentum ya Ngao Jamii Simba anakufa, ukiacha momentum ya Club Africain, momentum ukiacha speech ya Engineer S, momentum nyingine ambayo nimekuambia kitu kingine kizuri zaidi ni ile mechi ambayo Yanga anacheza na Usma Dada Latifa. Ile mechi sitaisahau katika maisha mwangu. Yaani sitaisahau kwa sababu mechi ambayo imejenga historia kubwa sana. Yaani tunakaa vyumbani, tunapigwa mabomu.
Basi. Fei, lakini umemwona kwenye documentary.
Ameonekana.
Hasira zimeisha, maana wananchi mlikuwa mna hasira.
Angoja kwanza, sisi ya Fei tumesema Fei na viongozi wametoa muda wake wa kutumikia Yanga ulikuwa umefika mwisho, ameenda sehemu nyingine kupata changamoto. Sasa kipekee manake kule katika wafanyakazi mtumikie kama watumikia hapa. Na kule hawana uvumilivu. Sisi tunakuvumilia. Lakini kule hawana uvumilivu, muda wote wanasusa. Yaani wewe ukisusa na wao wanasusa.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.